Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, niendelee kukukaribisha sana katika kipindi hiki cha Morning Glory, lakini pia katika mwendelezo wa somo ambalo tulikuwa tumekwisha anza, ambalo linaenda kwa kichwa kinachosema malango ya kiroho. Na tumekuwa tukizungumza aina za malango ya kiroho katika wiki hii, na tunamshukuru Mungu kwamba leo pia tutapata nafasi ya kuangalia lango lingine. Lakini ndugu yangu, kama tunavyofahamu ya kwamba tunaishi katika ulimwengu huu ambao tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, na ya kwamba kweli ya Mungu haimo mwetu. Na tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wa kila aina. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, wewe uliyeko mahali popote ulipofungua moyo wako, omba pamoja nami sala ya toba na kuungama mbele za Mungu, ili Mungu aweze kupata nafasi ya kuketi na kukaa na kuingia katika moyo wako, kwa sababu ya njia ya toba, kwa njia ya kuungama, ili dhambi iweze kuondoka na utakatifu uweze kuingia ndani yetu. Mungu uliye mwaminifu, tunakuja kwako wewe ambaye umesema na tuzae matunda yaletayo toba. Tunakuja kwako Mungu tukijua kabisa ya kwamba mara nyingi ni watu ambao tumekuwa tukikosea, ni watu ambao tumekuwa tunapotea, ni watu ambao giza linatusonga kwa haraka, ni watu ambao Mungu tumekuwa tukikosea njia iliyo sahihi ya kukupendeza wewe na kukupenda wewe. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, tunashuka kwako tukiomba rehema. Tunaomba huruma zako zitukumbuke. Tunaomba ututakase, mfalme wa amani, katika fahamu zetu. Tunaomba utakase vinywa vyetu. Tunaomba utakase matendo yetu. Tunaomba utakase nchi zetu. Tunaomba uwatakase viongozi wetu. Tunaomba uwatakase na watoto wadogo na wachanga na vijana, ili Mungu wewe pekee uendelee kuwa ni Mungu katikati yetu. Tunaomba pia utakase na nchi, utakase na ardhi, ili Mungu, kama liko kosa ambalo limeandikwa kwenye ardhi linaloendelea kusimama kwa haki, Mungu ninaomba uturehemu, ili hilo neno likaweze kuondoka. Ni wewe Mungu kuturehemu na kutusamehe. Ninaomba ukatufutie makosa yetu, ukatufutie dhambi zetu zote. Katika jina la Yesu Kristo, msaidie hata huyu ambaye Mungu amekuwa ni sababu ya makwazo kwa watu wengine. Ninaomba na yeye pia umrehemu. Lakini pia tunawaleta na adui zetu kwako. Tunaomba Mungu ukaendelee kuwasaidia na kuwarehemu, ukawajaze nguvu ya Roho Mtakatifu wako, sauti ya Roho Mtakatifu ikaendelee kusema nao popote wanapokwenda, isinyamaze mpaka watakapojua na kusikia na kuelewa ya kwamba uponyaji wa kweli uko katika neema yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, na kila mtu mwenye pumzi na aseme amen. Ndugu msikilizaji, ungamo hili likiwa ni la kweli na toba hii ikiwa ni la kweli na maombi haya yakiwa ni ya kweli, na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza ya kuwa Mungu kwa neema na rehema zake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ndugu msikilizaji, niendelee sasa na somo ambalo nilisema leo ni mwendelezo wa somo la malango ya kiroho, na leo hii tunaenda kuangalia dhambi kama lango la kiroho. Dhambi lango la kiroho. Na tunapozungumza habari ya dhambi kama ilivyotajwa katika maandiko matakatifu, dhambi ni zaidi ya kosa, ni lango la kiroho, ni zaidi ya kukosea kitu, Kwa sababu dhambi ni lango la kiroho linalofungua njia kuelekea katika uharibifu mkubwa wa kiini cha mwanadamu, uharibifu mkubwa wa kiini cha mwanadamu. Na tukizungumza tukisema habari ya kiini cha mwanadamu, kwa hali ya haraka tu unaweza ukaona Mithali 4:23 pale ambapo anatueleza ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndiko chemichemi za uzima zitokako. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni chemchemi za uzima zinatoka kwenye moyo, uwe na uhakika chemchemi za uharibifu pia zinaweza zikatoka kwenye moyo kwa sababu ya uwepo wa dhambi. Kwa hiyo chemichemi za uzima zinakuwepo ndani ya moyo kwa sababu ya utakatifu wa Mungu ulioko ndani. Nikupe tu simulizi moja ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jafari katika ulimwengu wa kisiasa kidogo leo na tunaona kulikuweko na mtu mmoja alikuwa anaitwa Jafari ambaye pia alikuwa ni rais wa nchi iliyoitwa Azimio. Alisimama kama mnara wa hekima na heshima, akiwa anajitolea kuongoza nchi yake kuelekea kwenye ufahari wa demokrasia na maendeleo katika nchi yake, kwa sababu chama chake kilikuwa kikizungumza habari ya kwamba lazima watu wawe na demokrasia, lazima pia watu waweze kupata maendeleo. Kwa hiyo watu walimpenda kwa sababu ya kwamba alikuwa akigusa, kikonga mioyo yao. Lakini kama ilivyo kwa kila mwanadamu, Rais Jafari alikuwa na udhaifu wake fulani. Alikuwa na tamaa ya madaraka na sifa iliyoanza kumea ndani yake, akijificha kama mbegu ndogo ya magugu ambayo bila yeye kujua ilikuwa na kuwa lango la kiroho lililomkaribisha adui aitwaye Shetani. Ile tamaa, Shetani alichukua fursa ya kutumia tamaa iliyokuwa ndani ya Jafari, na tunaona Shetani akichukua fursa ya udhaifu huu, alimvuta Rais Jafari kwenye njia ya ubinafsi, akimshawishi kufanya maamuzi yaliyolenga kujinufaisha binafsi yeye mwenyewe badala ya manufaa ya umma. Alianza kwa kubadilisha sheria za uchaguzi ili kuhakikisha ushindi wake wa kudumu, na kisha akaweka marafiki zake katika nafasi za juu serikalini bila kujali uwezo wao, bila kujali historia yao, bila kujali maadili yao, bila kujali uaminifu wao kwa nchi au uzalendo wao kwa nchi. Kwa kadiri muda ulivyosonga, Azimio alianza kushuhudia athari za dhambi hii. Uchumi uliyumba, rushwa ikawa jambo la kawaida, na sauti za wananchi zikanyamazishwa kabisa. Dhambi ya Rais Jafari ilikuwa imekuwa lango la kiroho lililofungua mlango wa uharibifu mkubwa mno katika maisha ya wananchi wa Azimio. Na baada ya miaka mingi ya utawala wa kiimla, wananchi waliamka na kudai mabadiliko kwa nguvu. Walitoka mitaani kwa maelfu wakiimba nyimbo za uhuru na haki. Rais Jafari hakufurahishwa sana na hilo jambo, lakini akiwa amezingirwa na maandamano ya amani, alitambua ya kwamba sasa hana ujanja, kwa sababu aligundua kwamba nchi haikuwa ya kwake, bali ilikuwa ni ya watu. Na kwa hiyo akagundua kosa lake. Aliona jinsi dhambi yake ilivyoharibu nchi aliyoipenda sana mwenyewe alipokuwa anatafuta kuchaguliwa. Na katika hatua za kujutia, Rais Jafari aliamua kujiuzuru na kuomba msamaha kwa wananchi wake, akionyesha ya kwamba alitambua kosa. Alitambua kuwa dhambi, hata ikiwa ni ya kiongozi mmoja, inaweza kuwa lango la kiroho linaloleta uharibifu mkubwa katika maisha ya wanadamu katika mapana. Azimio, nchi ya uongozi mpya, chini ya uongozi mpya na nchi ambayo ilipata kiongozi mpya, ilianza safari ndefu ya kujijenga upya, safari iliyojaa matumaini na ahadi za siku zote ambazo zilikuwa na ubora zilizoweza kutimizika. Ndugu zangu, simulizi hii inaonyesha jinsi dhambi, hasa katika mazingira pengine ya kisiasa, ya kidini, ya kifamilia, ya ndoa, biashara na maeneo mbalimbali, Jinsi ambavyo inaweza kuwa na athari mbaya si tu kwa mtu binafsi bali pia kwa jamii nzima. Hii ndiyo sababu ya Mithali 14 mstari wa 34 kusema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Lakini pia Mithali 11:11 imeandikwa hivi: mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha maovu. Ningesema mji hupinduliwa kwa moyo wenye dhambi. Mji hupinduliwa kwa uwepo wa dhambi ya uovu katika eneo. Ndugu zangu, mstari huu unathibitisha kwamba dhambi ina athari mbaya si tu kwa mtu binafsi bali pia ni kwa jamii nzima. Katika mazingira ya kisiasa tunaona kabisa dhambi ni mlango wa rushwa, mauaji na udikteta ambao unaweza kusababisha uongozi mbaya na kuvuruga utaratibu wa haki. Kuvuruga utaratibu huo unadhoofisha pia msingi au misingi ya taifa. Lakini pia kama dini, katika dini dhambi ni lango la migawanyiko na vita vya kidini, ikivuruga amani na umoja wa waumini. Unaona kabisa kuna maeneo mengi watu wanagombana, si kwa sababu kuna ulazima wa kugombana, lakini kiukweli ni kwa sababu ipo dhambi baina yao, ipo dhambi miongoni mwao, ipo dhambi katikati yao, ipo dhambi katika mioyo yao. Lakini pia tukiangalia katika familia na ndoa, dhambi ni lango la usaliti, dhambi ni lango la ugomvi linaloweza kuvunja mahusiano mazuri na kuharibu muundo wa familia kabisa. Angalia jinsi ambavyo inapotokea magomvi, dhambi ikiingia, nakuta watu wanaachana, watoto wanaanza kupata shida, baba kumpata ni ngumu. Jinsi ambavyo unakuta mama na yeye pia ameingiwa na chuki moyoni mwake, na unaweza ukaona dhambi si kitu kizuri. Lakini pia katika mambo ya kibiashara, kwa wale ambao ni wafanyabiashara, dhambi ni lango la udanganyifu na ufisadi mbaya kabisa, na pia tamaa mbaya kabisa inayoweza kuharibu uaminifu na kusababisha kufilisika kwa biashara na uchumi kuharibika kabisa. Ningesema wazi kwamba neno la Mungu linatukumbusha kupitia katika waraka wa Warumi mlango wa 6:23 ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ndugu zangu, dhambi ni mlango wa kiroho wa mauti ambao ni kutengwa na Mungu, na hivyo inatupelekea sisi kuharibu uhusiano wetu na Mungu wetu. Kama iko dhambi ndani ya moyo wako, ikimbia haraka, kwa sababu ina ishara, inaashiria mauti kuingia katika mambo mbalimbali, kuingia katika ufahamu wako, kuingia katika nafsi yako, kuingia katika dhamiri yako, kuingia katika moyo wako. Lakini pia Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili inatukumbusha kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake halikuzibwa, wala hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenganisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Maneno mazito na magumu sana, hata hataki kusikia. Ukiona mtu ambaye anasema anakupenda, ni mzazi, ni mlezi, ni rafiki, akifikia kwenye hatua ya kusema hata hataki kusikia, ina maana dhambi imefanyika kuwa lango la kiroho lililoleta utenganifu, lililozuia mawasiliano kati yako na huyo mtu, kati yako na Mungu, kati yako na muumba wako. Na hili linaleta uharibifu wa mawasiliano na uhusiano baina ya watu. Lakini pia Warumi 5:12 inaeleza kwamba Warumi 5:12 inaeleza kwamba kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wametenda dhambi. Kwa sababu wote wametenda dhambi. Hii pia ni lugha nzito sana, Inayotaka kutuonyesha wazi kabisa ya kwamba kosa la mtu mmoja lina uwezo mkubwa sana la kusababisha wote wakawa na hiyo dhambi. Dhambi ya kwanza ilifungua lango la kiroho, tunakumbuka pale katika bustani ya Edeni, kafungua lango la kiroho la mauti kwa mwanadamu kabisa, ambalo lilisababisha mauti, imesababisha uharibifu kwenye maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na uharibifu wa kiroho pamoja na uharibifu wa kimwili. Kwa hiyo dhambi ikiingia haiharibu tu maisha ya nje, lakini inaenda pia inaharibu maisha ya ndani. Tunapokuwa tunaona mambo mbalimbali ya kimaisha yanaharibika, au tabia zetu binafsi zinaharibika, au mahusiano yetu yakiharibika, tunatakiwa kukumbuka siku zote na kufahamu kuwa uharibifu huo unapitia kwenye lango liitwalo dhambi. Lango hili hutawaliwa na tamaa, uongo na chuki, pamoja na kujiinua kuliko kumtukuza na kumpenda Mungu, kuliko kumtukuza na kumheshimu Mungu. Na ningependa tu kusema ya kwamba Injili siku zote, ndugu zangu, ni habari njema kwa watu wote. Katika somo la leo tunaona habari njema hii ambayo ni Injili ikionekana kama mwanga wa matumaini na urejesho. Tunaona Injili ikiwa ni kama mwanga na matumaini. Pamoja na uharibifu unaosababishwa na dhambi, bado kuna fursa ya msamaha na kuanza upya kupitia Yesu Kristo, upya kupitia neema ya Kristo, upya kupitia haki ya Mungu, upya kupitia neno la Mungu, upya kupitia kweli ya Mungu, upya kupitia pendo la Mungu, upya kupitia ubatizo, upya kupitia sakramenti ya chakula cha Bwana. Tunaona mfano Rais Jafari anapoomba msamaha na kujiuzuru, tunakumbushwa kabisa kuhusu neema ya Mungu inayopatikana kupitia Yesu Kristo, ambayo inatoa uzima mpya na uzima wa milele kwa watu wanaotubu na kuamini. Huyu Jafari ni mfano mzuri ya kwamba angeweza kusema mimi ni rais, siwezi nikaambiwa na mtu yoyote, siwezi nikarekebishwa na mtu yoyote, wala siko tayari kuachia madaraka. Lakini akiwa anatambua kabisa, akiwa na utambuzi moyoni mwake na dhamira yake ikimshuhudia na ikimweleza ya kwamba hili ni kosa, akaamua kuomba msamaha mbele za watu, akaona kosa lake, akakiri kosa lake na akaanza upya safari ya maisha yake kama raia aliye huru kwa kujiuzuru. Hii inaakisi kabisa ujumbe wa Warumi 6:23. Inaonyesha jinsi Injili inavyoweza kuleta mabadiliko chanya hata katika hali mbaya zaidi zilizosababishwa na dhambi. Sasa tunamwona kama huyu Rais Jafari aliomba msamaha. Kama dhambi iliingia kwa mtu mmoja, basi ujue na haki pamoja na maendeleo, pamoja na utu, pamoja na upendo unaweza ukapita kwa mtu mmoja. Ndugu yangu, yawezekana wewe ndio target, ndio lango la kupitisha maisha mapya na safari mpya ya maisha mbalimbali ya watu. Yawezekana wewe ndio sababu ya watu wengine kuachiliwa huru kama Jafari. Imagine Jafari angeendelea, Rais Jafari angeendelea kushikilia. Angalia ni watu wangapi wangekufa kwa njaa kwa sababu alikuwa na tamaa, alitaka kujilimbikizia na kujinufaisha mwenyewe na familia yake. Angalia ni watu wangapi wangeshindwa kwenda shule kwa sababu ya dhambi yake. Angalia ni watu wangapi wangeshindwa kutibiwa na kupewa matibabu mazuri katika hospitali nzuri kwa sababu ya dhambi ya Rais Jafari. Angalia ni watu wangapi wangefungwa gerezani kwa sababu ya kukosekana haki. Angalia ni watu wangapi wangepotosha sheria kwa sababu ya rushwa. Angalia ni watu wangapi ambao pengine wangeuawa kwa sababu ya Rais Jafari kuto kutubu na kugeuka. Ndugu yangu, ikiwa ni wewe ni mmoja wa watu ambao wamesababisha madhara na shida na matatizo katika maisha ya watu wengine kwa sababu ya dhambi yako, leo hii ninakusihi, hebu hiyo dhambi nenda kaombe Mungu akusamehe, kaombe Mungu akurehemu. Mungu yuko tayari kuanza na wewe upya, na akaanza safari mpya, na akakufanya si tu kuwa lango, lakini akakufanya kuwa kicheko, akakufanya kuwa tabasamu kwa watu wengine. Mungu atusaidie tunapoendelea kurekebisha yale ambayo yalisababishwa na dhambi ndani ya mioyo yetu. Mungu atusaidie ili tuweze kupona Na tukawe ni sababu ya wengine kuishi maisha ya amani na maendeleo, na tukawe ni sababu ya watu wengine kuishi maisha ya uhuru na maisha ya furaha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kuwa umesema nasi kwa habari ya sisi kuachana na dhambi, kwa sababu umejua dhambi ni lango baya sana la uharibifu. Mungu, ninaomba unisamehe binafsi kama kiongozi wa kidini, kiongozi wa dhehebu, kiongozi wa kundi. Mungu, ninaomba pia wasamehe na wengine ambao wananifuata. Wasaidie pia na viongozi wenzangu, viongozi wa kisiasa, viongozi mbalimbali wa kimila, viongozi mbalimbali katika jamii mbalimbali. Wasaidie Mungu ili wajue ya kwamba haki inainua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Turehemu sisi sote Mungu, sawasawa na neno lako na huruma zako. Tumeomba hivi Mungu tukiwa na imani ya kwamba umetusikia. Amen. Basi ndugu msikilizaji, kwa kuwa unamwamini Mungu katika maisha yako, pokea baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba haya machache tukiamini. Amen.